Je, unafahamu nini kuhusu jina Herode? Nafikiri wengi jina hili wamewahi kulisoma kupitia maandiko matakatifu. Sasa leo tutaenda kuangalia kiundani Herode ni nani na nini maana ya jina hili. Herode ni jina la wafalme linalowakilisha hasa wafalme wanne waliotawala kati ya sehemu ya Yuda au Yudea chini ya utawala wa Warumi. Kwa hiyo jina Herode maana yake ni cheo, yani sawasawa na huku kwetu tunavyosema rais, kiongozi wa nchi. Kwa hiyo wafalme hawa walitawala huko, na wa kwanza alikuwa anaitwa Herode the Great. Huyu ndio alikuwa mtawala wa kwanza, lakini kwa Kiswahili tunasema Herode Mkuu. Huyu alikuwa akitawala huko Yuda, Galilaya, Iturea, Trachonitis mnamo mwaka 37 mpaka mwaka 4 kabla ya kuzaliwa Kristo. Ili kujua habari zake huyu Herode the Great, basi unaweza ukasoma Luka 1:5. Na baada ya kufa huyu Herode the Great, basi ufalme wake, nusu ya ufalme wake ulitwaliwa na mtoto wake alikuwa akiitwa Archelaus. Huyu Herode the Great ni mtoto wa Antipata ambaye mama yake alikuwa akiitwa Doris. Baada ya Herode huyu alifuata Herode wa pili, alikuwa akiitwa Herode Filipo wa pili. Herode huyu mama yake alikuwa akiitwa Cleopatra, alikuwa mfalme wa Iturea na Trachonitis. Huyu alitawala mwaka 4 kabla ya Kristo mpaka mwaka 34 baada ya kuzaliwa Kristo. Unaweza ukamsoma kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya 3 mstari wa kwanza. Na mtawala wa tatu alikuwa akiitwa Herode Antipas. Huyu alikuwa mfalme wa Galilaya na Perea. Alitawala mwaka 4 kabla ya Kristo mpaka mwaka 39 baada ya Kristo. Mama yake alikuwa akiitwa Martes. Huyu ni Msamaria. Unaweza ukamsoma katika kitabu kile cha Luka 3:1. Huyu Herode Antipas ndio yule aliyepelekea kifo cha Yohana Mbatizaji kwa kumkata kichwa chake gerezani. Habari hii soma kwenye Mathayo sura ile ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 12 au Marko sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 29. Pia Herode Antipas anaonekana kuwa ni mfuasi wa Masadukayo. Unaweza ukasoma Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 6. Pilato alimpelekea Yesu kwake, huyo Herode Antipas. Unaweza ukasoma Luka sura ya 23 mstari wa 7 mpaka 12. Alikuwa ni mume wa pili wa Herodia. Huyo ni Herode wa tatu, alikuwa akiitwa Antipas. Herode wa nne alikuwa akiitwa Herode Agripa wa kwanza. Ametawala mwaka 37 mpaka mwaka 44 baada ya Kristo, au alikuwa akijiita Herode Agripa Mkuu. Huyu alikuwa ni mjukuu wa Herode Mkuu, yani yule Herode the Great. Waweza kusoma habari zake pia katika Matendo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka 25, na ndiye aliyemuua Yakobo ndugu yake Yohana. Panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Matendo 12:1 mpaka 2. Ndiye pia alimtupa Petro gerezani. Soma Matendo 12:1 mpaka 24. Kumbuka, Agripa mkuu alikuwa ndiye mtawala wa Yuda na Samaria, ambazo babu yake ndiye alikuwa mwanzilishi. Mtawala wa tano alikuwa akiitwa Herode Agripa wa pili. Alikuwa mfalme katika Yuda na ni mtoto wa Agripa wa kwanza, yani yule Herode Agripa mkuu. Habari zake unaweza ukazisoma katika Matendo 25:1 mpaka 26. Tena katika mstari wa 13 pale wameandika hivi: siku kadha wa kadha zilipokwisha kupita, Agripa mfalme wa Bernike wakafika Kaisaria wakimwakia Festo. Paulo alikuwa akijitetea mbele zake. Herode wa sita alikuwa akiitwa Herode Archelaus. Mama yake ndio yule alikuwa anaitwa Meltas. Alikuwa mfalme katika Yuda, Idumea na Samaria. Alitawala mwaka 4 Kabla ya Kristo mpaka mwaka 6. Ni mtoto wa Herode Mkuu, na kilikuwa ni kipindi ambacho Yusufu na Mariamu walipoondoka Misri na kukaa Nazareti. Soma Mathayo sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 23. Kumbuka pia alikuwepo Aristobus. Mama yake alikuwa akiitwa Mariamne. Alikufa mwaka 10 kabla ya Kristo, lakini pia hakuna taarifa zake za kiutawala. Lakini pia alikuwepo Herode Filipo wa kwanza, huyu wa kuongoza alikuwa ni mume wa kwanza wa Herodia. Soma Mathayo ile sura ya 14 mstari wa 3. Alikufa mwaka 34 baada ya Kristo. Hivyo ni Herode sita tu ambao ndio walitawala katika nafasi ya ufalme, nao ni Herode Mkuu, Herode Filipo wa pili, Arkelaus, Herode Antipas, Herode Agripa wa kwanza na Herode Agripa wa pili. Hata hivyo, katika utawala mwingine tunaona Felix, mkewe ni Drusila. Huyu Felix alikuwa mtawala wa Yuda mnamo mwaka 52 mpaka 59 baada ya Kristo. Unaweza kusoma Matendo ya Mitume sura ya 24 mstari wa 24. Alitaraji kupokea rushwa kupotosha haki mbele za Paulo. Kwa hiyo hiyo ni historia fupi ya hawa Maherode. Kwa hiyo Maherode hawa walikuwa ni watawala miaka hiyo, enzi hizo, na kila mtawala utaona alikuwa akitawala jimbo lake kama tulivyoona hapo, kila Herode alikuwa akitawala sehemu fulani. Kwa hiyo ukiona jina Herode au ukisikia jina Herode, sio jina la mtu, ni jina tu la cheo, yaani sawasawa tunavyosema rais au mfalme, labda mfalme fulani. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni historia fupi. Kama bado hujasubscribe kwenye chaneli hii kwa ajili ya kupeana habari mbalimbali zinazohusu masuala ya Mungu, basi unaweza ukasubscribe na ukashare ili na wengine waweze kupata. Lakini pia karibu kwa kuangalia au kusikiliza simulizi na habari zingine kupitia video zilizopo kwenye chaneli hii. Asante na kutakia siku njema.